Nashangaa sana watu wanasumulizia sana kusema watu kusumulizia Yanga vibaya, watu wanasumulizia Yanga, oh Yanga anakataa mchezaji asiende, watu kumsumulizia nani Yasmin, watu wanasema oh Yasmin anaomba pesa mingi. No, watu wanasema sema tu vitu vingi vyenye havina maana, sababu nani ukifatana na nani, ukifatana na Yasmin, mimi ndio nampatia Yasmin Clement. Okay, kulitokea ile swala ya kwenda Ufaransa. Clement alipata tiketi ya ndege, alitumia tiketi ya ndege na Olympique de Marseille ya Ufaransa, ligi kuu. Olympique de Marseille akatuma tiketi ya ndege, Olympique de Marseille akatuma email kwa Yanga vile vile ya kusema kama mchezaji anapashwa enda ubalozi wa Ufaransa Dar es Salaam kusudi wasaidie kupewa visa. Unasikia? Wakati ile wanakatala asiende. Mie sasa ndio nikatoka nikaenda kumuona Yasmin. Unasikia? Nikamwambia Yasmin, nani alimwambia Yasmin amsimamie Mayele? Ni mie. Naenda tena kumuona Yasmin, kuna mwingine huyu mtoto Clement ni mzuri. Huyu Clement Olympique de Marseille anatuma tiketi ya ndege, anatuma email aende acheze wiki 3 train kule bamwangalie, me ila Yanga hawataki, hawezi enda. Mimi naambia umsimamie ukijana, umsimamie. Njoo Yasmin akaanza sasa, akamuita babake mdogo na Clement, tukenda kwa Yasmin, akaanza kumuuliza mambo yote, passport ana. Unasikia? Yasmin akafanya namna yote kwa gisi wapate passport. Yasmin akaanza kwenda kuonana na viongozi wa Yanga kuhusu ile swali ya mtoto kwenda Ufaransa. Unasikia? Donc watu wanamsumulia Yasmin tu kwa bo, unajua watu duniani hawezi pendwa na watu wote. Ule dada alifanya nani vitu mingi sana kwa vile vile Clement afikie pale kuhusu mikataba yake na Yanga, kuhusu mambo ingine yenyewe watu wajue. Ule kijana wakati alifika alikuwa maisha yake haikuwa vizuri, naye anamsaidia pia ule dada. Ule dada anamsaidia sana na baba yake kule, ule dada alimsaidia sana kabla ya Clement kuanza kupata mshahara mzuri pale mwanzo. Ule dada ndio anafanya mambo mingi, akaanza kuwa kama mtoto wake. Clement anaenda kule kila siku, wanaenda na Mayele wa nini. Donc gisi unasema watu wanasumulia vitu vibaya, bon, maisha ni hivi, hawezi pendwa na watu wote.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.